Nafasi na uwezo na afya ya kusimama hapa na kuweza kuchangia mada. Pia nichukue fursa hii kukushukuru wewe pia kwa kunipa nafasi, lakini aidha nichukue nafasi hii kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar, kwa kazi nzuri ya kuweza kusimamia ustawi wa jamii, maendeleo ya watu pamoja na kujumuisha makundi mbalimbali katika taifa letu. Pia nichukue fursa hii kumpongeza kazi nzuri ambayo anayoifanya Waziri Mama Gwajima. Mimi ni mmoja wa watu ambao wanaopenda kazi zako unazozifanya. Kwa kweli unafanya kazi nzuri. Mwenyezi Mungu akubariki na akupe nguvu kuendelea kufanya kazi nzuri ambazo unazozifanya. Mheshimiwa Spika, kabla sijaingia katika mada ambayo nilikuwa nataka kuunga siku hii ya leo, naomba nami niongee maneno mawili au machache kuhusu mada ambayo ilikuwa inaongelewa leo asubuhi, ambayo ni udhalilishaji wa kijinsia. Nami Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ningeomba neno moja chache. Wanaobaka watoto wa kike pamoja na wa kiume wahasimiwe hadharani. Sasa naomba kuchukua fursa hii kujikita katika mada ambayo nilikuwa nataka kuiongelea, nayo si nyingine ni kuna jamii ambayo katika jamii yetu mara nyingi husahauliwa, nao sio nyingine kwa jina ambalo la kitaalamu ni jamii wanaoishi na autism, kwa Kiswahili inajulikana kama usonji, na Down syndrome kwa Kiingereza inajulikana kama uso mfanano, kwa kule visiwani wanaitumia hiyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tumeona ni grupu ambalo mara nyingi sana watu huwa wanalisahau na huwa hawakilishwi kikamilifu katika mijadala ya kijamii.